Leo nataka nizungumze na wewe mwanamke. Malalamishi yamekuwa mingi sana na siku zote mtumwa huwa hauawi. Nataka mnielewe, mtumwa huwa hauawi. Mimi nimetumwa, wengine ni wanaume zenu, wengine ni waume zenu. Na hapa nazungumza na wanawake ambao hawapo kwenye ndoa na wale ambao wapo kwenye ndoa. Kuna baadhi ya mambo ambayo mnayafanya, lakini inakuwa kero sana kwa waume zenu na kwa wanaume zenu. Kuna vijitabia ambavyo mnavifanya wanawake na wanaume zenu hawapendi, hususan ule wakati wa kuvumbulana. Wewe utaona uko sawa, na cha kusikitisha zaidi ama cha kuumiza zaidi ni kwamba labda huyo mwanamume wako ama mume wako hana ile nafasi, hana uwezo wa kuzungumza na wewe kuhusiana haya mambo, kwa sababu unajua sio ndoa nyingi ambazo zina uwezo wa wanandoa kukaa chini na kuzungumzia kuhusiana na sex life. Sasa hapa kuna hivi vijitabia ambavyo wewe mwanamke unainisikiliza lakini pia unainitazama, huwa unavifanya, lakini inakuwa kero kwa mpenzi wako, hususan wakati wa kuvumbulana. Kwanza kabisa jamani, kukaa kimya kupitiliza. Yaani unakaa kimya, hutingisiki, yani overgogo kama maiti, astaghfirullah.